Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada ya siku ya leo ambaye ni Jumapili ya 7 baada ya Pasaka. Na nitaanza kwa kujitaja jina, seme naitwa Mchungaji Waigwa, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Ninahudumu hapa katika kanisa la St. Peter's Church, Kenya Navy. Nataka nisome ama tushirikiane pamoja sala ya siku. Bwana Yesu Kristo, uliwaagiza wafuasi wako ukisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Utujalie tuweze kutii agizo hili, tutume Bwana mahali popote kulingana na mapenzi yako, nasi kwa furaha tutaenda kwa jina lake na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Somo ambalo litatuongoza katika ibada ya siku ya leo tunalipata katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 7 hadi 11, na nitasoma. Then the eyes of both of them were opened, and they realized they were naked. So they sewed fig leaves together and made coverings for themselves. Then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden. But the Lord God called to the man, "Where are you?" He answered, "I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid." And he said, "Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from?" Our dear Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we come before thee this morning with thanksgiving in our hearts, O God. The gift of life you have given us, O God. I pray that, dear Lord, you may communicate this message to our hearts according to your will. In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Kitabu ambacho tumesoma ni kitabu ambacho kinasimulia mwanzo wa mambo mengi yale ambayo tunayapata kwa siku ya leo, sisi ambaye tunaishi kwa sasa. Na kama vile tumeona ya kwamba huo mstari wa 7 mahali tumeanzia, tuone ya kwamba wote wawili, Adam na mkewe, walifunguka macho na wakajiona ya kwamba wako uchi, na kila mmoja akatoroka mwenzake, na shida ikaanzia mahali pale. Maana hapo mbeleni Mungu alipomweka mwanadamu katika ile shamba la Eden, alimpatia maagizo ya kwamba anaweza kula matunda ya miti yote pale, lakini akamwagiza kwamba katika ule mti unayezaa matunda ya kujua mema na mabaya asiule, maana siku atakapokula ile tunda kwa hakika atakufa. Hiyo ndiyo ilikuwa agizo lake Mungu ya kwamba the day they shall eat that fruit they shall surely die. Na hivyo ndivyo tunaona ya kwamba mstari wa 7 pale walifunguka macho, maana ilikuwa tayari wameshirikiana. Eva alipopata ile tunda na akakula, akampelekea mumewe, naye pia akala. Wote wawili wakafunguka macho. Kwa hivyo kutoka mahali pale tunaona ya kwamba the sin of disobedience iliingia kwa wazazi wetu wa kwanza, na ikawa inatupata sisi siku ya leo, ya kwamba tunamoishi tunaona mahali pale kuna vifo mara mbili, kifo cha kimwili na kuna kifo cha kiroho. Na pia tunaona ya kwamba kuna uchi wa kimwili ambaye tuliona wakienda kukata matawi, kila mmoja Ajifunike uchi. Na pia kuna uchi wa kiroho ambaye uliingia mahali pale, na kutoka mahali pale shida katika maisha ya mwanadamu ambaye ni mimi na wewe ikatupata, ya kwamba hakuna mwanadamu awaye yote anaweza kuepuka ile shida ya dhambi ilipoingia pale na ikashika na ikawapata wale wazazi wetu wa kwanza. Na tunaona ya kwamba kitu ya kwanza ilionekana pale ikawa aibu, ambaye aibu haikuweko. Maana tukisoma katika mlango wa pili mstari ule unamalizia pale unasema kwamba nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Tunaona ya kwamba kwa sababu gani? Sababu kabla hawajakula lile tunda walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu, lakini wakati walipokula ile tunda ambayo waliagizwa wasikule, wakafunguka macho na shida ikaanzia pale. Tunaona aibu ilipatikana pale, uoga ikaingia mahali pale kwa sababu ya dhambi. Tunaona hata kifo ama mauti ikaingia mahali pale kwa sababu ya ile dhambi ilipoingia. Tukaona hata hukumu ya Mungu, maana kutoka mstari mahali tumemalizia ile mistari inafuata, tunaona wakipewa adhabu ama hukumu na Mungu mwenyewe. Alianzia na shetani, maana shetani akiwa alijifananisha kwa njia ya nyoka, yeye ndiye alimkuja na akamdanganya Eva na akakula lile tunda, na tukaona shida ikatokea mahali pale, na kila mmoja akapewa adhabu yake. Inatufundisha nini? Ni kwamba shida iliyotokea mahali pale katika mlango wa tatu, anguko la mwanadamu. Hakuna mwanadamu awaye yote kwa siku ya leo anaweza kuepukana na ile anguko. Maana tuliona, unaweza kujiuliza kana kwamba Mungu anasema uongo, lakini ukweli ni kwamba Mungu hasemi uongo. Ni kwa sababu gani? Wakati wale wazazi walikula ile tunda, walifunguka macho, tukaona ya kwamba wanafunika uchi wa nje, lakini uchi wa ndani hawangekuwa na uwezo wa kuufunika, na ndio kusudi walikuwa wanatoroka Mungu. Na tunaona nini pale? Tunaona ya kwamba Mungu anaendelea kuwatafuta kuanzia mstari wa 8 na wa 9. Mungu anauliza, Adam, uko wapi? Ndugu yangu, dada yangu, Mungu anauliza wewe uko wapi? Maana ukijua ya kwamba Mungu anatafuta wewe kwa upendo mwingi aliye naye juu ya maisha yetu, maana anataka atufunike uchi ili tuweze kuishi maisha ambaye inampendeza yeye. Tunaona kwamba kama vile Paulo anasema katika Warumi 3 mstari wa 23 akisema ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ule utukufu ulikuwa umefunika wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva, uliwaondokea, na kule kuwaondokea ikawa sasa wanaonekana wako uchi. Na ndio nikasema ya kwamba kichwa cha ujumbe huu ni ule uchi, kuwa uchi, nakedness, ya kwamba hata ingawa walijaribu kujifunika na matawi, ukweli ni kwamba uchi wa ndani hawangeweza kupata nguvu ya kuufunika, maana ni ule utukufu wa Mungu uliwaondokea. Na ndiposa leo Yesu mwana wa Mungu anayeishi na kutawala anatuambia kwamba kuna mambo lazima ule utu wa kale ni lazima ukaondoke ili tuvalizwe utu upya, utu ambaye utatufanya tuvalizwe nguo ya wokovu ambaye ni nguo ya haki katika maisha yetu. Na kwa hiyo tutakuwa na nafasi hata ya kumkaribia Mungu, maana dhambi inamfanya mwanadamu kujificha. Tunaona ya kwamba walijificha Mungu. Mungu anajaribu kuwauliza Adam, uko wapi? Lakini mwanadamu bado anajificha. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa huruma, na ndio kusudi hakukaa tu, aliendelea kutafuta mwanadamu, kwa sababu hakuna kitu Adam angeweza kuficha Mungu. Mungu tayari alijua ya kwamba wamefanya dhambi. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Katika barua ya Wakorintho 5 mstari wa 3 inasema, Ufunuo 3:18 nasema nini? Nitakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyo safi iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, kuna vazi la wokovu ambalo usipokuwa nalo ndugu yangu, there is no way unaweza kupata kibali mbele za Mungu. Maana hiyo ndio njia pekee ya kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapata kuvaa vazi la haki, vazi la wokovu ambaye ndiyo tumaini letu, ndiyo tumaini la wokovu wetu. Anasema nini katika the same same book in Revelation 16 verse 15? Anasema, behold I come as a thief. Blessed is that watch and keep his garment, lest he walk naked. Hiyo ndio Mungu anasema ya kwamba ni namna tu ya kwamba tutaweza kumtazama Mungu, tumuone huyu Yesu ya kwamba anakuja, yeye ndiye anaweza kutuvalisha vazi la wokovu. Nikimalizia Isaya 61 verse 10 anasema, ni furahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika vazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi apambavyo kwa kiremba cha maua, na kama bibi harusi apambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Bwana asifiwe sana. Unaona ya kwamba kuna vazi ambalo hata huyu mtumishi anazungumza juu yake katika hali ya unabii. Anaona picha ya Yesu. Waisraeli wanapewa hope ya kuvalishwa vazi la haki, vazi ambalo ni la tumaini. Kwa hivyo tunasema nini? Warumi 5:19 nasema nini? For as by one man disobedience many were made sinners, so by one man's obedience many will be made righteous. Ndio nikasema ya kwamba siri ya maisha yetu kwa sasa ni kumtambua Yesu, kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na ndio tutaondolewa ile aibu ya kuwa uchi tukiwa tumevaa Yesu, tukiwa tumevaa Yesu ndani ya mioyo yetu, tunatembea tukimtegemea yeye katika mambo yote. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante. Umenena nasi Jehova pitia kwa neno lako Mfalme, ya kwamba Baba, kwa sababu ya dhambi ilipoingia katika ulimwengu ilitufanya kuwa uchi katika mioyo yetu Bwana. Lakini Baba, unakuja na upendo mwingi ukililia mwanadamu hakugeukia wewe Jehova, maana mahali kwako Bwana ndio kuna nguo ya haki, vazi la wokovu linapatikana kwako Jehova. Saidia kila mmoja wetu Mfalme anayesikia ujumbe huu Bwana, ukaweze kumtembelea kwa njia ya kipekee Bwana, ili tukasikie sauti yako Bwana, tukapate kupokea wokovu ambaye ni nguo na vazi la kutufunika uchi wa ndani. Hayo yote nimeomba katika jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen.